Tunashukuru Mungu, nafikiri mchezo ulikuwa wazi. Tulianza nafikiri kipindi cha mpaka kwa 20 tulianza vizuri. Tulijua kama Mbeya City inaanzia mpira chini, hatukuwaruhusu kuanza. Na ndio walicheza walifanya makosa mengi. Nafikiri ndio maana wanataka kocha wao akasirika jinsi walicheza. Tuliwabana tukaweza tukatengeneza goli, lakini mwisho siku tulipata chances zingine za kupata, lakini hatukuweza kufunga. Mpaka wakati walirudisha tukafanya mistake moja. Mwisho wa siku ukipata sana unaadhibiwa. Ukikosa ukipata chance sana kama huwezi kuweka unaadhibiwa. Na wakati ukishaadhibiwa vile na ukishakuwa mko muhali ambaye hauko nafaa vizuri, huwa tena question mark zinaanza rudi tena kwenye kichwani na kwa hata ile performance inaanza shuka. Kwa hiyo hata hizi dakika 10 za mwisho tulipata ingine chance, lakini mwisho wa siku ndio hiyo hatukuweza kuweka. Basi sina zaidi hapo ya kuzungumzia.
Mmemaliza mzunguko wa kwanza tayari, lakini mwanzoni mlianza vizuri kwenye mechi za awali, lakini mwishoni huu kunaonekana kama kulikuwa kuna shida. Vipi, umeshajua tathmini nzima mechi 15 hizi za mzunguko wa kwanza?
Haswa si nafikiri tutazungumzia sana swala injury. Nafikiri mliona wachezaji wengi walikuwa wapo. Hata Wesu nafikiri ndio mnamuona leo alikuwa na mechi 5 hayupo. Mateo mwenyewe alikuwa na mechi hayuko, ndio alikuwa na maana yake injury zilikuwa nyingi sana, zilikuwa nyingi. Alafu tena zenye zilikuwa zinaanza ni first 11. Kwa hiyo ilikuwa inatuma tunabadili sana, tunabadili huyu akikuja na nani, kwa hiyo hicho nacho kilitu affect sana. Kwa hiyo sina sababu nyingine isipokuwa ni hizo, na cha muhimu ni kujua kujipanga juu mwisho wa siku inabidi kuwa na kikosi ambaye kiko kipana na kinasaidia kuwa na quality. Pia na ratiba pia, labda mimi ningekumbusha tu viongozi wa wakubwa wetu wa mpira watizame swali nalo hilo nalo swala ya nani ya ratiba gisi ilikuwa. Ratiba ilikuwa na bana sasa ilikuwa iko rafiki juu. Kuna mechi zingine ulipoteza, labda unaweza sema huyu anazungumzia kwa kupoteza, lakini kiuasili unakutana unaikala sehemu fulani siku 10. Wewe na opponent wako mnakaa mnasubiri siku 10 ziende ndo mcheze. Ukishamaliza ile mechi pale ndo siku 3 unakwenda kucheza da ambayo inafanya zaidi ya kilomita 1000. Alafu kwenye Costa inakuwa ni kitu ambaye sio rahisi. Kwa hiyo ningependelea viongozi wetu waangalie ili mpira wetu upate kisiwa kuendelea mbele, waangalie wakati nyingine ni vizuri kukopi vitu kutoka Ulaya, lakini tunaangalia tunavikopi mu context gani? Mu context ambaye inaweza kusaidia changamoto ya nani, inaweza kusaidia kila mtu. Mwisho wa siku watu wote wana uwezo mmoja. Cho context nzuri ni ya kuangalia inakuwa iko normal, inakuwa standard kwa kila mtu.
KMC iliwahi kushiriki katika michuano ya kimataifa misimu kadhaa nyuma, lakini tayari kwenye upande wa kombe la FA imepangwa na Tunduru Korosho. Vipi maandalizi yako kama kocha, lakini pia mnatamani kurejea tena kule kwenye michuano ya kimataifa?
Yote inawezekana, siwezi nikakwambia maandalizi ya FA na ndio kwa ndio tungali tunamaliza mechi sasa hivi, tunamaliza mechi. Kwa hiyo tuwaze kwanza vingine, tuache na viongozi nayo wawazi watizame nini cha kufanya kwa beti kwenye beti. Ndio, najua tunakwenda kuikasa ndo tuanze kuangalia gisi ya kujiandaa juu kwa sasa ndo tungali tunamaliza mechi. Tuangalie wanani watakuwa wangapi watarecover juu naamini kama siku za mbele kuna baadhi ya wengine wachezaji ambao wanaweza kuwa wakaongezeka kwenye kikosi.
Shukrani sana.
Asante.